Hofu na huzuni vinaendelea kutanda katika baadhi ya familia nchini kufuatia matukio ya mauaji yanayoripotiwa kuongezeka. Katika kaunti ya Mombasa, wanaharakati wa haki za binadamu wanasema nyuma ya kila tukio kuna familia iliyopoteza mpendwa wao, watoto waliobaki bila malezi na jamii zinazoishi kwa wasiwasi.
Unapata kwamba maeneo fulani yakitokea na shida fulani ama uhalifu ukifanywa na polisi kwa watu fulani, unapata watu wanashikwa kwa uharaka, lakini maeneo mengine mpaka hivi tunavyozungumza kuna kesi mpaka sasa hazijaweza kumalizwa. Tunaona Dennis Ringa aliuliwa tangu tarehe 31, tarehe 1 Januari 2026 hadi hivi wa leo hakuna action yoyote imechukuliwa.
Wanasisitiza kuwa hatua za haraka zinahitajika ili kuhakikisha haki inatendeka na wahusika wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Asking Kenyans wherever they are to speak and speak out loudly so that we can condemn this inaction and failure by police to do their work.
Aidha, wameelezea wasiwasi kuhusu visa vinavyoongezeka vya ukatili wa kijinsia, wakitoa wito kwa ushirikiano wa wadau wote kulinda walio hatarini.
Recently tumeweza kupata kesi nyingi za mauaji ya wanawake ambao wanauliwa kikatili, wanauliwa katika hali ambazo zinatatanisha na kusikitisha. Na tukiangalia ni kwamba kesi hizi zinatokea, mauaji haya yanatokea, lakini hakuna action yoyote ambayo inachukuliwa. Na endapo zinachukuliwa, muda unakuwa mrefu sana mpaka kesi hiyo kuweza kuingiliwa kati.
Wito wao ukiwa wazi, usalama wa mwananchi ni jukumu la kila mmoja na hatua lazima zichukuliwe sasa. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.